Tunakupa mashine alafu tunakuassess jinsi gani unatumia hizo mashine. Je, pato lako litaongezeka? Imani yangu mjadala huu wa leo, zoezi la leo linaenda kumaliza kuweka historia mpya katika mamlaka ya serikali za mitaa kukusanya mapato. Tukumbuke mwaka huu tuna safari ndefu, tunatakiwa tukusanye bilioni 765. Na mpaka sasa tumekusanya bilioni 356 sawa na asilimia 46.53 mpaka mwezi Desemba. Na kuna watu wameanza vizuri na kuna watu bado wako chini zaidi. Kwa mfano, na halmashauri kadhaa ambao mpaka leo hii mapato mpaka mwezi Desemba walishindwa kuvuka hata asilimia 20. Halmashauri ya Mafia, halmashauri ya Gairo, halmashauri ya Korogwe, halmashauri ya Ukerewe. Mpaka Desemba, ambao target yetu tunaondoka kila wakati tunaweka benchmark. Tulivyofanya ukusanyaji wa mapato kuongeza misuli, tulifika mwaka ule wa juzi mpaka asilimia 81 kwa mara ya kwanza. Na tulivyofunga mwaka 2018 2019 tulifika asilimia 90 kwa mara ya kwanza. Na kipindi kile tulivyopata correction ilifika asilimia 81, tukasema asilimia 80 ndio benchmark ya kukusanya mapato mwaka wa fedha 2018 2019. Ikatusaidia tukaenda mpaka asilimia 90. Na benchmark ya mwaka huu tumeweka asilimia 90, kila halmashauri isikusanye chini ya asilimia 60. 90. Leo hii mtu mpaka Desemba ana asilimia 20. Wakurugenzi oye! Ninawaambia hayo kwa sababu kuna wengine wenzenu wengine wanaenda vizuri. Na ndani ya wiki hii nitatoa ripoti. Nadhani wiki ijayo wataalamu nitatoa ripoti ya makusanyo ya mapato katika halmashauri zote. Lakini bahati mbaya naomba niwaibie siri nyingine wakurugenzi. Miongoni mwa jambo wakurugenzi wenzenu mlioanza nao hamko nao ni swala zima la ajenda ya ukusanyaji wa mapato. Ni moja ya indicator performance ya mkurugenzi katika ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo wakurugenzi mwenzangu na mimi leo uko asilimia 20 mpaka Desemba. Ina maana na uwezekano mpaka ikifika mwezi Juni tunafunga mwaka hata asilimia 60 hutofika. Maana yake ni nini? Credit yako ya kuendelea kuwa bado mkurugenzi wa halmashauri inazidi kupotea. Naomba niwaambie kweli, kama mtihani huu ni desa liko wazi. Mmepewa, tutawapa mashine leo, nendeni mkajielekeze katika swala zima la ukusanyaji wa mapato kwa kutumia hizi mashine. Naibu wangu hapa alichomekea kidogo. Tumesema mashine Unity Plus tumenunua kwa 320,000. Mimi leo nitashangaa sana kama halmashauri zitaenda kununua mashine hizi hizi za ukusanyaji wa mapato kwa bei ile sasa ambayo ile bei ya zamani. Hivi leo mnashindwa nini halmashauri 5 au 6, kila mtu akaandika request yake anataka halmashauri, mkakusanya fedha tukafanya bulk procurement? Tunashindwa nini wakati tayari tuna sehemu mashine zinanunuliwa tena zina control mechanism zote, mfumo uliokuwa umewekwa program maalum na kuzuia changamoto zote za mtu akitaka kutempa. Leo hii unachukua halmashauri yako unaenda kununua mashine shilingi milioni 1,200,000, milioni 1,500,000. Ina maana hapo tutakuja katika conclusion kwamba wewe una ajenda ya asili katika ununuzi wa mashine. Na hili hata kamati ya laki baadaye itaweza kuhoji vizuri. Kama kuna mashine zinunuliwa kwa bei hii, Baada ya hapo tena halmashauri X inanunua mashine kwa milioni 1,500,000. Badala ya kununua mashine tano, mtu anaenda kununua mashine moja kwa ambayo angeenda kununua mashine tano. Agizo langu ni kwamba halmashauri mkitaka kununua mashine sasa, ni bora mkaweka mahitaji yenu, alafu halmashauri kadhaa wataalamu watawaelekeza hapa utaratibu wa kufanya, mkaenda kununua mashine kwa pamoja, kuondoa kama kuna tatizo katika halmashauri zile kadhaa ambazo zimebakia. Imani yangu nataka twende tukaone sasa ukusanyaji wa mapato katika mamlaka ya serikali za mitaa unabadilika. Na hili makatibu tawala wa mikoa, nendeni mkasimamie katika mikoa yenu. Wakati mwingine inakuwa aibu. Ninyi makatibu tawala wa mikoa, nyinyi ndio mnaongoza halmashauri zenu, na kwa bahati mbaya sana kama mkoa wako zinaitwa halmashauri tatu, halmashauri moja utakuja naye itaondoka, lakini wewe utaendelea kubaki kuteseka. Ikihojiwa na kamati ya laki, kwa nini halmashauri hii haifanyi vizuri? Na nyie mnafahamu habari za kamati ya laki. Wakati mwingine wanasiri wanaziachisha wenyewe mule mule. Kuna watu wengine wanahojiwa humo katika kamati ya laki, hali inakuwa mbaya. Huwa mengine hayasemwi tu. Utakuta watu wanakuhoji jicho nyanya. Wengine wanatoka pale, katibu mkuu, suruali zimeloa. Usiulize zimeloa na nini, hapana. Tuache kupata aibu ya kuhojiwa na kamati heti katika ukusanyaji wa mapato. Wahoji mambo mengine. Imani yangu sasa tumepata mwiba